Na nyingine zina zaidi ya miaka 5 hazijaamuliwa. Na hapa naomba nitoe mfano wa kesi zilizofunguliwa mahakamani na wateja wakubwa wa benki dogo tatu: TPB, Azania Bank Limited na Benki ya Maendeleo ya TIB. Kwa mujibu wa taarifa za tarehe 31 Disemba 2020, Azania Bank Limited ina kesi 36 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 352.27. Benki ya Maendeleo TIB ina kesi 44 zenye thamani ya shilingi bilioni 167.267 na benki ya TPB ina kesi 16 zilizofunguliwa na wadaiwa wake zenye thamani ya shilingi bilioni 6.2. Hivyo kufanya mashauri yote yaliyofunguliwa na wadaiwa wa benki hizo kufikia bilioni 525.74. Na nimepata taarifa pia CRDB ina kesi 282 yenye thamani ya bilioni 400, wakati tuna mabenki 50. Fedha ambazo ziko kule zimepakiwa ni bilioni 738.99 kwa mabenki mane yaliyoko hapa, mbali ya kuwa na mabenki 50 katika nchi hii. Hali hii ya wadaiwa kukimbilia mahakamani na kesi kuchelewa kutolewa maamuzi imekuwa na athari nyingi kiuchumi kwa nchi yetu. Baadhi ya athari hizo ni kupungua kwa uwezo wa benki zetu kutoa mikopo kwa wateja. Athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za riba kutokana na benki kulazimika kuongeza riba kufidia mikopo chefuchefu. Lakini tatu, athari nyingine ni kuongezeka kwa gharama za uendeshaji kutokana na benki kuendelea kulipa riba kwa amana zilizotumika kutoa mkopo kwa wateja wenye madeni ambao wamekimbilia mahakamani na kesi zao kutotolewa maamuzi mapema. Lakini athari nyingine ni kiasi kikubwa cha fedha kuendelea kushikiliwa na wadaiwa sugu ambao wamefungua kesi mahakamani badala ya fedha hizo kutumika kutekeleza miradi mingine ambayo ingechochea uchumi wetu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa mahakama kuliangalia swala hili vizuri. Kesi za namna hii ingefaa zishughulikiwe mapema